Zuchu atazaa mtoto wa kiume na hiyo sio mbaya. Ni mtoto wa kiume na sio mbaya.
Sio mbaya.
Ina ubaya gani?
Haina ubaya.
Sasa kingine ni nini?
Mtoto wa kiume.
Kingine ni nini?
Hakuna hivi.
Swali limeisha.
Onekana.
Bane, kwanza kabisa nina furaha kubwa sana kushiriki kwenye siku ya kuzaliwa ya mke wa ndugu yangu, wa rafiki yangu, wa bosi wangu. Ni bosi wangu kwa sababu King D ni mmoja kati ya watu ambao wanilipa pesa nyingi sana kwa ajili ya kutangaza spare part za King D, ni brand ya King D. Na nilikubali kuzitangaza spare za King D kwa sababu niligundua na nikafanya utafiti, nikaona kwamba ni spare ambazo ni genuine na zinaweza kuwasaidia Watanzania wakaweza kutumia kwa muda mrefu bila kurudia tena kununua tena. Umeelewa vizuri? Lakini kwa nini niko kwenye sherehe ya mke wake? Huyu mke wa King D ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuja na bahati kubwa sana kwenye maisha ya ndugu yangu. Mimi nakumbuka maisha ya ndugu yangu tulivyokuwa tunaishi Kigoma, namna tulivyokuwa tunahangaika, vumbi tupu, nanuka oili muda wote, kila sijui kama unanielewa. Lakini mama amekuja na kila siku huwa namwambia maneno King D. Akitaka kujua kwamba ameoa mwanamke mwenye bahati, ni siku ambapo atamkorofisha huyu mwanamke, ndo atagundua kwamba bahati inaondoka. Umeelewa vizuri? Ni mwanamke ambaye ni mpole, ana nidhamu, anamsikiza mume wake, anamsaidia kazi mume wake, biashara zinakwenda, mwaminifu. Wanawake wengine akiwa na maisha kama haya, ukichungulia unakuta tayari kaishajenga kwao nyumba 4 5. Umeelewa vizuri? Lakini angalia jinsi walivyoweka mguu chini, wamemaliza jengo lao, nyumba ambayo ni jumba la kifahari kabisa, kasri hapa Salasala. So mimi nimekuja kwa ajili ya kumpongeza mama yangu na kumuombea aishi maisha marefu ili tuendelee kupata hizi baraka ambazo amezileta kwenye familia yetu, lakini pia tuendelee kupata busara zake na hekima zake alizonazo. Mungu akujalie maisha marefu mama yangu. Endelea kumpenda ndugu yangu, na yeye na huyu yeye wewe nakubembeleza. Yeye huwa namuamrisha kwa sababu tunajuana, umeelewa vizuri? Yeye huwa namuamrisha kwamba angalia namna mwanamke alivyokuletea bahati kwenye familia. Wanaume tuna mambo mengi, lakini mwanamke wako ni mvumilivu, anajua kwamba mwanaume wangu tumetoka naye wapi na tunakwenda wapi. So ukipata mwanamke kama hivi ni bahati. Kwa sababu sisi tunajua wanawake, anaweza kukuvuruga, unaweza ukaamua kufunga maduka yote ukachanganyikiwa. Sio kama unanielewa. Huwezi kufanya kazi kwa raha kama una mwanamke ambaye ni kivuruga. Lakini angalia jinsi ilivyo. Yaani nikimwona King D na mama hapa, naona ni kama jinsi ambavyo hivyo Diamond na Zuchu. Zuchu ameongeza mabahati, Diamond sasa hivi yuko Marekani, anahamia Marekani, amenunua nyumba si Uingereza, ananunua nyumba wapi? Diamond anafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo Zuchu ameongeza vitu, bahati imeongezeka pale. Ndo hapa. Umeona bana? Kwa hiyo nakupongeza sana mama yangu na umependeza sana. Nikasema kwa King D sikuja, lakini kwa mama nije. Hata kwenye harakati zangu amri nyingi za kusapotiwa zinatoka kwa mama. Amri nyingi bana, msapoti Baba Levo.
Mkono.
Wajumbe sio nani, hebu upeleke kwanza mkono kwanza. Kwa hata siku moja nikiwa mbunge, hii familia lazima niikumbuke maisha yake.
Uikumbuke.
Yes, kwa sababu ni watu ambao wamenisupport kwa namna moja au nyingine. Baba Levo, usiende bila suti. Kwa sababu bana, mchukua hata hii, kanunua hata suti mbili tatu za kufika kitokea mbele ya wajumbe, uwe na muonekano mzuri. So I'm so happy. Hii ni familia yangu na pia mimi ni mfanyakazi wao, kwa sababu wananilipa kutangaza brand ya King D. Yeah.
Maana hiyo Mrs. King D anaweza kawa sasa rasmi ni mama yako mlezi.
Yeah, una ubaya gani hiyo? Hiyo una ni mbaya hiyo?
Zuchu ni mama yako, wanaenda.
Hiyo ina ubaya gani? Namna ambavyo ananilea, namna ambavyo ananisupport kwa moja kwa moja, nampa mamlaka. Mama, nilee ndugu yangu, ni support.
Akitoka Zuchu ni yeye.
Ni huyu. Akitoka Zuchu, niko hapa kwa King D, najigaragaza. Maisha yanataka hivi, kwa maisha yanataka shukrani. Lakini maisha lazima uwe na unaweza kushukuru. Umeelewa vizuri? Unaweza kushukuru. Kama hauna shukurani, kuna baadhi ya vitu vyako vitakwama. Na mimi huwa nawafundisha hata vijana hao wote wakina Barnaba akina nani, nawafundisha, namwambia Barnaba, sikiliza bana. Kuna kwa mfano mtu kama Barnaba kafanya kazi zake nyingi, akipiga jiwe na Diamond linaenda, anashukuru kweli. Hamna mtu anashukuru kama Barnaba, anaweza kushukuru mpaka ukamwambia basi inatosha. Umeelewa vizuri? Na ndio hivyo hivyo hata wasanii wengine napenda wawe na shukurani. Umeona bana, leo nimepost kipande kimoja kile cha wimbo wa Power. Diamond namna ilivyokuwa anamfundisha Mbosso kupita kwenye melody, ana rekodi, anamwambia pita hivi, nenda hivi, weka hivi, weka hivi. Kusema ile nashukuru kiongozi ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Umeelewa vizuri? Kumbuka huyu mtu anamtengenezea hit huyu wa Mbosso wakati tayari kashatoka kwenye lebo. Angalia hiyo roho.
Angekuwa mtu mwingine angekuwa na chuki, hawezi kukupa hit, anakupa hit ya nini?
Barnaba anajitegemea lakini
Lakini Barnaba anajitegemea, harudishi hata shilingi 10 kwenye WCB, lakini anampa hit. Barnaba anapata mahela, anazunguka. Na unamjua Barnaba talent yake ni kubwa sana. Anachokuwa nakitaka Barnaba ni booster tu, boop, kipaji kinaonekana. Umeelewa vizuri? Na ndio hivyo hivyo wasanii wote wawe na shukurani. Umeelewa vizuri? Na leo nilipost hiyo wimbo wa Power. Kama kijana atajaribu kujibu, nitamuonesha namna alivyokuwa anafundishwa kuimba tena wimbo wa moyo. Moyo na sidai. Yani paka konzi alipigwa. Kuna namna kufundishwa vitu.
Diamond alimtia
Sasa tulia, akileta udada. Mimi unajua mimi vitu vyote ninavyo. Kwa hiyo tuwe na shukurani. Mama, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana King D, nashukuru sana, Mungu akujalie. Na Watanzania tunaendelea kuwasisitiza kwamba brand bora ya vifaa vya pikipiki ni King D. Au sio bwana? Tunasema China ndogo. China ndogo, na tunakwenda Mwanza, Mwanza mguu kwa mguu. Au sio bwana? Mwanza tunafika pale, njooni Mwanza tuwaoneshe namna ambavyo ugumu wa bidhaa za King D ni tofauti na bidhaa zingine. Acheni kununua miogo, nunua King D. Ikikuharibikia sisi tunakupa mpya hapo hapo, kwa sababu sisi tunajua za kwetu haziharibiki. Au sio bwana? Ni jini yani. Yeah, una swali lingine kijana?
Leo tupo kwenye usiku bwana Mrs. King D. Tumalizane na wewe alafu tuongee na ndugu zangu.
Yes. Kwa upande wangu mimi nasema happy birthday, na naweza nikamwimbia hapa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Mama King D. Happy birthday to you. Hey! Ukishakuwa na mke anayekupenda na kulea, huyo ndo mama yako. Nakwambia ukweli, yeye ndo anajua kila kitu kuhusu wewe. Mama kafanya kazi yake kamaliza, amemwachia sasa huyu ndo anamjua huyu anavaaje, anafanyaje, anakula nini. Shughuli anaifanya. Mama yako huyu, tulia. Mungu akusaidie sana. Benge.
Ndani na kuanza kupata city na chukua city. Na kama nilivyosema, Mr. and Mrs. King D wameamua kupata kalamu ya pamoja, na hapa ni nyumbani. Watu wengi mmezoea kuona tunafanya shughuli hizi juu ya kasri, lakini leo tumetoa utaratibu kidogo, utaratibu umefanya mabadiliko, tumeshusha chini ya ghorofa. Kwa shughuli itafanyika chini. Kama unavyoona hii ndio venue, naomba nikuoneshe. Huko kuna Birthday Angel watakaa VIP, lakini huko watakaa pia VIP wengine. Red carpet itakuwa hapa, watu mtapokelewa hapa, vinywaji ni kama vyote, ulabu ni kama wote, misosi ni kama yote. Bwana Boy Classic ndio MC wako wa leo, na nimefika King D Auto Spare Parts, King D Village. Tukio letu litaenda kuanza muda si mrefu, lakini awali ya yote tunawakaribisha ndugu wageni waalikwa ambao mko nje muweze kuanza kufika kuchukua siti, na wale ambao mmepata parking ya magari mtatuia radhi, tunaomba tupaki magari yetu nyuma hapo ambapo kuna security na ulinzi wa kutosha, kwa sababu huko ndani leo shughuli ni kubwa zaidi, na tumeamua kubadilisha venue kutoa kule juu kwenye swimming pool, na tumeshusha shughuli yetu chini kwa sababu lazima shughuli ziendelee. King D Auto Spare Parts, Mrs. King D, mama la mama, mama Junior, mama watatu, mama mzazi.